Alikulaga 5. Sasa tarehe 8 alikuwa ile 8. Sasa jana alijaribu kuchungulia akaona 8 zimesimama wima kabisa, ameona 8 zimesimama.
Ni jamaa kama katuni.
Mwisho wa siku kakimbia kaka. Mwambieni atuletee. Na niwaambie bodi ya ligi watume defender 8 ziende Bunju katuletee mai wetu tumalizane naye.
Leo leo.
Mbona yeye alipokuwa mwenyeji tulikuja vizuri kabisa. Inakuwaje mimi niwe mwenyeji ashindwe kuja kaka?
Huu mpira sio kama mkeo wewe unavyompangia unavyojua wewe.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mude na timu mbovu. Unaona ameandikwa sanda hapa. Huyu
Ndio.
unaona ngoja, ngoja,
Hii ni Sunderland. Sunderland ndio.
ngoja, unajua maana yake, unajua maana yake.
Kirefu cha Sunderland.
Huyu ngoja, unajua maana yake.
Kirefu cha Sunderland.
Hii ni sanda.
Kirefu cha Sunderland.
Kashakufa bado parapanda na parapanda yenyewe leo kaka.
Kirefu cha Sunderland. Kirefu cha Sunderland.
Huyu kaka.
Oya, sikiliza, ongea point, ongea point.
Niwakwambia hivi, mtoto wa Mudi anatuogopa. Kwani yeye mwenyewe haogopi?
Ongea point. Ongea point. Sisi hatukuogopi.
Tunavyowadunda wenzetu anaenda 5-5 kule, kwani yeye mwenyewe haogopi?
Hatukuogopi, si ubaya ubwela. Fuata sheria. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwete, ubaya ubwete.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Unadhani mchezo huu ndio ulikuwa unaamua bingwa? Unadhani mchezo wa leo ndio ulikuwa unaamua bingwa?
Alijua anatoboka, ndio maana akataka tusiingie uwanjani.
Kaka, mechi ya leo nilikuwa na mambo haya mawili. Mechi ya leo nilikuwa nakuja kubidua benchi zima la watoto wa Mudi, kocha kwao. Alafu cha pili nilikuwa nakuja kutangaza kombe la Golden Leaf moja kwa moja. Anatokeje kwa kikosi cha kina Debora? Wameshakufa bado parapanda wao hapa. Anatokeje kwenye kambi ya Yanga na wanajeshi na niletea Debora? Why?
Sasa kama nyinyi mlikuwa mna uhakika hivyo, kwa nini
Mwambieni aje nimuonyeshe.
Kwa nini mlizuia?
jana kumetokea lile vurugu? Kama nyinyi mlikuwa mna uhakika, kwa nini mlikuwa mna wasiwasi na ile BM mnayosema?
Unasema?
Hawezi kujibu point.
Tulikuwa tunawauliza hiyo BM
Anauliza nani?
Kwa nini mwaulize? Nyinyi si mnajua kuwa mnashinda leo?
imepakia nini? Cha kwanza.
Shida iko wapi? Mna wasiwasi wenu uko wapi?
Sasa unashinda.
Wazee wamekuja kufanya nini?
Wasiwasi wenu nyie uko wapi?
Wazee wamekuja, wazee wanacheza, wazee ngoja.
Wamefanya nini? Nyinyi si mnajiamini?
Yanga alipofanya mazoezi hapa, uliona alikuja na wazee wala vibibi hapa? Yeye kwani kaja na wazee na vibibi hapa? Vibibi kwa
Nyie si mnajiamini?
Wewe unajiamini?
ndio tunajiamini, lakini
Sasa kwa nini
Sasa mbona mna wasiwasi
ngoja,
unakataza kuingia uwanjani?
na wazee?
kwenye sheria iliyotungwa mwaka 54 bara 38 kifungo nywi inasema kwenye mpira miguu hatakii wazee. Kama mzee kaa kwenye majukwaa shangilia.
Kwani mzee Mpili yeye sio mzee?
Wazee washirikina, wazee wachawi, wazee wanga.
Wewe matunguli ya nini? Haya matunguli ya nini haya?
Haya kunilinda mimi rais wa heke wote Tanzania.
Yanakulindaje?
Waterproof.
Mganga kienyeji huyu.
Naomba nimuulize swali.
Nimekwambia.
Naomba nimuulize swali.
Wanasema
Baba, naomba nikuulize swali. Wewe sasa hivi umekuwa wewe mchunguzi, intelligence, ucheze mpira tena umekuwa mchunguzi, mkaguzi.
Mimi nina kundi, ngoja, mimi na kundi langu linaitwa Wanyalu Gang Star Group. Baada ya kuona amewasili jana usiku na kunipa taarifa gari kwa imepakia wazee, na ninavyowajua wazee watu wa ukinyemba.
Wala mbwa hao. Wala mbwa hao.
Nikachukua kamera yangu. Nikachukua nikaanza kuchunguza kwa umakini. Nilichokuja darubini kali nikachunguza, nikavuta picha. Nikaona wazee wamekwenda na mandumbati humu wamebeba ukinyemba kwenye BM, wanakuja kutuwangia na mpira miguu, nataka wachezaji na sio mambo ya ukinyemba. Na ndio maana makomando wa Yanga wakakataza.
Kwa wewe unatuthibitishia kwamba makomando walikuwa ni wa Yanga na sio wa sehemu hii.
Ngoja ngoja. Pale kulikuwa kuna makundi haya matatu. Kuna kundi ambalo linalinda uwanja. Mechi saa 1:15 ilitakiwa uwasili saa 12 kamili bado kweupe.
Swali la dada lilikuwa ni kwa hiyo aliozuia Simba kufanya mazoezi hakuwa meneja wa uwanja, walikuwa makomando wa Yanga.
Ni makomando wenu.
Makomando wa Yanga kwa sababu si uwanja tayari
Ndio mlizuia
Kwa nini walizuia?
tulishapewa. Ulishakuwa mikononi mwetu, si wenyeji.
Kwa nini mzuie?
Hata yeye mwenyewe.
Kwa maana yake nyie tayari mlikuwa mna wasiwasi ya kwamba Simba wanaweza
Kwa nini wazuie?
Wakifanya
wakamaliza leo endapo wangefanya mazoezi.
Tuliwapa option mbili. Lazima uelewe. Tuliwaambia gari zenu ziko mbili, BM na gari yao ile ya klabu. Tuliwaambia kama mnataka iende BM peke yake, hiyo gari yenu ya klabu ibaki nje, au iende gari ya klabu BM ibaki nje. Wakakataa, nataka waingie nazo zote, na wazee waliokuwa hapo ndani washuke, basi iende gari yenyewe.
Kilichopo pale ni kuzuiliwa gari zote.
Lakini wakana lazimisha wazee waingie ndani.
Point ni kwamba nyinyi mlishasema mna uwezo wa kuwapiga majirani zenu. Sasa tatizo linakuja hata kama wangetaka kuja na mashabiki wao jana, pressure ya nini?
Pressure ya nini? Pressure ya nini? Waje waingie ndani wana watokaje?
Muda umekiuka. Ilitakiwa waingie saa 12, mwisho wa siku wamekuja saa 6 usiku.
Sio muda.
Hapana, hapana.
Duniani kote hakuna mtu anayekwenda kufanya mazoezi saa 6 usiku.
Sio muda huo. Sio muda huo unasema wewe.
Tukianza kuelezea habari za duniani watu wana viwanja vyao, sio kama nyinyi
Hayo mambo ya ushirikina.
Sahihi.
mnaotumia uwanja wa Taifa. Kwa hiyo uwanja ni wa wote actually, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi swali langu ni moja tu, haujanijibu wewe Mnyaluko ya kwamba
Wewe ngoja hapo
Hawezi kujibu huyu.
nyie hamna wasiwasi ya kwamba mtawapiga Simba.
hapo, ngoja hapo hapo, ngoja hapo hapo. Ngoja hapo hapo uliposema.
Kwa nini mwazuie? Nyie mngewaacha, nyinyi si hamna shida.
Ngoja. Wewe umesema kila nchi na viwanja vyake. Umesema duniani kote kuna viwanja vyake. Mbona Arajiga kateuliwa kutoka Tanzania kwenda kuchezesha kombe la dunia? Kavuka mikoa mingapi kaenda nchi ngapi?
Sasa hilo ndio jibu.
Yaani kuvuka mikoa ni swala lingine, na wewe kuwa na
Huyu hilo ndio jibu.
Tena nchi sio mkoa.
kiwanja chako.
Nakwambia huyu hawezi point huyu atakujibu pumba tu.
Kiwanja chako. Nimeelezea habari ya kiwanja. Sio, umenielewa? Kiwanja hichi ni kiwanja ambacho sisi swali letu ni moja.
Swali.
Moja tu, uliza tena.
Nyinyi hapo mlikuwa mna uhakika kwamba siku ya leo nyie mnakwenda kupiga mtani. Tatizo ni
Tena nyingi.
Matokeo ndo hayo. Dabi imeahirishwa. Pengine imekuuma kiasi gani wewe?
Yani walichofanya viongozi wa Simba ni ushamba kabisa, ni ushamba kabisa yani. Unaona? Ushamba kabisa kwa sababu gani?
Yaani wewe kiongozi unahitaji unaita kikao, unaitisha kikao, unasema mechi tumeahirisha. Huo ni ushamba, unaona? Wewe waje tukipige, atakayekufa afe fresh. Matokeo yani kuna kushinda, kufunga na kutoa sare, unaona? Sasa wanaisha mechi kivipi sasa? Tumeshalipiana, tushakata tiketi zetu kitambo tu. Unaona? Ya toka zetu zenji kwa taifa sana na usiku mimi leo Simba ya taifa kwa umma eti mechi sasa tuchezi. Sasa mambo gani yale sasa blaza? Ha? Wanazingua sana Simba viongozi wale Mangungu yule ningempata mimi ningemnyoa hata kipara yule Mangungu na chupa yule Mangungu.
Kwa nini walaumu Simba na sio viongozi wa bodi ya ligi kwa maana ya kamati pamoja na shirikisho la soka Tanzania?
Hawa kamati hahusiki. Kwa sababu gani? Hiyo taarifa ni kamati au ni Simba?
Bodi ya ligi imetoa taarifa ya kuahirisha mchezo. Simba walitoa jana. Bodi ya ligi ndio wamekuja kudhibitisha.
Simba ndio alitoa. Simba si ndio kaanza kutoa taarifa. Simba ndio wa kwanza kumlaumu ni Simba.
Lakini Simba hawezi kuahirisha mchezo kama bodi ya ligi haijasema.
Angeaisha sasa, alikuwa ashasema kwamba ashairisha mechi. Angeaisha tu. Unaona? Alikuwa ashasema mechi hachezi, alikuwa ashairisha kabisa. Unaona?
Kwa hiyo pengine wewe umetumia kiasi gani mpaka kufika hapa?
Yani blaza acha tu blaza, ni acha tu blaza. Blaza. Nishapigika blaza na niuma blaza usiku blaza. Ninaiona ile taifa ya Simba nilianza kulia usiku blaza, nilianza kulia. Nilianza kulia ile taifa, nilianza kulia kwanza. Unaona? Yaani wamenotisha sana, yani nilikuwa nataka mimi Simba leo nimchape. Nilikuwa nishataka nimchapa goli 8 hata ngapi hivi fresh kabisa yani. Unaona? Lakini sasa nashangaa wamekimbia, kwani wakimbie? Ha? Nilikuwa nataka mimi niwachape ili wakatulia vizuri wakafanya kikao chao Bunju vizuri yani.
Pole sana.
Shukrani blaza, nishapoa blaza. Ile inaniuma sana Simba, inaniuma sana. Yaani Mangungu kiongozi Mangungu anazingua sana yani. Ile mechi yani blaza inafanya taifa saa 8 mchana saa 8 usiku. Nipo kwenye boti zangu na taifa Simba, Simba aisha mchezo kweli. Blaza nauma blaza.
Ikitokea kama mchezo utachezwa siku ya hapo kesho, utakuja kuangalia?
Nitakuja. Yanga napenda nitakuja. Napenda mpira, napenda football. Nitakuja. Haina noma.
Mwandishi
Mpe zamu yake.
Mambo vipi?
Shwari. Leo tunaona kabisa kwamba ilikuwa ni derby day na bodi ya ligi mpaka sasa wametoa taarifa ya kwamba mechi hii imeahirishwa. Wewe ukiwa kama mdau wa michezo unalichukuliaje swala hili?
Ndio kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Sisi kama Yanga tulijiandaa kwa mchezo kwa sababu wanazozijua wao wameahirisha mchezo. Kwa mimi sina la kuongea zaidi ya kuachia wenye mamlaka yao. Lakini sisi mpaka sasa hivi tuko vizuri na nimesikia tukae hapa wananchi wote tukae hapa mpaka saa 11 timu yetu itakuja.
Mimi ni mwana Simba.
Ndio tunaisubiria.
Kwa hiyo kumbe Yanga bado nyie bado mko kwenye yani nyie bado mnakuja.
Tunakuja, tumepiga simu sasa hivi, msiondoke wananchi wote. Msiondoke, timu inaingia uwanjani muda wote ndio tutasikilizia. Na pale kama unavyoona pale getini tumejaribu kuingia, wamesema game imeahirishwa. Kwa hiyo tunasubiria viongozi wanakuja na timu, tutajua hapo kitakachoendelea.
Lakini kwa maelezo mbalimbali ya kwamba kati ya watu ambao walifanya ile vurugu jana ni mabaunsa wa Yanga. Je, hamuoni kwamba na nyie pia ni sababu ya hichi kilichotokea leo?
Hapana, kwa sababu hatujui kama ni kweli ni bouncer au vipi, lakini nilivyosikia, mimi sikuwepo jana usiku. Nilivyosikia au nilivyosoma kwenye mitandao ya kijamii kwamba meneja wa uwanja alikuwa hana taarifa kama timu inafanyaje inakuja. Na inasemekana mule kulikuwa hamna wachezaji, kule mwenye mabasi mule alijaza mbuzi na waganga wa kienyeji. Kwa hiyo ndio maana unaona
Inasemekana lakini
walijaza mbuzi na waganga wa kienyeji.
Sasa hili swala la mbuzi na waganga wa kienyeji wewe unalizungumziaje?
Mimi ni mwana Simba kindaki ndaki. Hiki kitendo kimenikera sana. Hadi mimi nimeuzika sana kwa swala la Simba. Simba kukataa kuleta mechi hapa. Ni ujinga wamefanya ambao hata kila mtu ameushangaa. Mazoezi ya nusu saa yasingesababisha chochote. Wamefanya jambo la kijinga sana. Wana Simba wote tumeuzika sana.
Kwa hiyo swala la wao kukataliwa kufanya mazoezi jana wewe umeliona liko sawa kabisa?
Liko sawa hata kwa sababu muda wote mchana walikuwa wapi? Kwani walete timu saa 1 usiku?
Kwa nini wameweka mechi hii ichezwe saa 1:15 usiku?
Hiyo mechi mimi naona iko sawa, lakini kwa nini jana Simba mchana wote wameshindwa kuleta mechi? Wanaleta mechi usiku. Halafu kitendo cha mazoezi ina maana ilikuwa ni figisu tu, wanataka kusingizia, wamekimbia kipigo. Mimi ni mwana Simba halisi kabisa. Nimechukia sana. Hapo nilipo nimetoka Nyamongo, Tarime, mkoa wa Mara. Nimepanda ndege. Nimebuki ticket kutoka Nyamongo kuja Dar, 420,000 kuja, kurudi 420,000. Gharama nilizotumia zaidi ya milioni 2. Wamenikera sana. Senge sana.
Pole.
Asante.
Kwa hivyo
Haya yaliyotokea leo ni mabaunsa wa kwenu nyie, mna nini cha kusema? Mabaunsa wenu wanasemekana kwamba jana wamesababisha hichi kinachotokea leo.
Hakuna cha mabouncer. Kilichotokea kinajulikana. Hakuna mtu asiyejua nini ambacho kimetokea.
Sisi hatukijui.
Sasa kwa namna moja ama nyingine, mi niseme tu ambacho kimetokea kinajulikana. Hakuna mtu ambaye asiyejua nini ambacho kimetokea. Hivyo kwamba wenyeji walikuwa wapi na wengine walikuwa wapi, hivyo inajulikana.
So kwa namna moja ama nyingine mimi sioni kama kuna haja ya kuielezea sana, lakini ni uoga tu, kinajulikana tulichokuwa tunakuja kukifanya leo.
Sasa kama Yanga nyewe mnasema inajulikana ambacho mlikuwa mnakuja ukifanya leo, tatizo lilikuwa wapi? Si mngeacha hilo basi hiyo BM jana ikaingia, alafu leo mkaja mkatuonyesha kile mnachokielezea.
Kwa sheria ipi?
Si mmesema hamna tatizo?
Ndio nikakwambiaje, wenyeji wako uwanjani, mtu yuko nyumbani kwake saa 8 usiku unaingia unatoka kufuata nini?
Kwa kweli haikuwa saa 8 usiku. Kwa nini mashabiki wa Yanga mnaongeza muda mbele?
Hamna. Nimekupa mfano, sijamaanisha muda huo.
Wengine wanasema saa 6, wengine wanasema saa 8.
Sijamaanisha muda huo, nimekupa mfano. Je, sheria inafuatwa katika mfumo gani?
Kwa uelewa wetu sisi tunaelewa kwamba mechi imepelekwa saa 1:15 kwa sababu ya mfungo. Na wengine wenu nyinyi wanasema Simba wangekuja mapema kufanya mazoezi.
Wafuturu ndio.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka watani wenu waje wafanye mazoezi wakiwa kwenye mfunga au waje saa 1:30 na wenyewe wakiwa wameshiba wapate heri kidogo.
Sidhani kama hiyo ni changamoto. Mimi nachokiona tu kama uongozi umeona ufanye ilivyofanya ni sahihi. Hata kama tukija, nikwambie mama, hata kama mpira ukaahirishwa ukachezwa hata miaka 5 ijayo ni kichapo tu. Yaani ni bado tu ni kichapo. Hata miaka 10 ijayo mpira ukapelekwa tarehe ya miaka 10 ijayo bado ni kichapo.
Lakini kwa hadi sasa hivi mechi iliyopita Yanga Simba walionekana, nyie mlionekana kususia. Sasa hivi wamesusia Yanga. Je, hii inamaanisha kwamba nyie Kurwa na Doto ndio ambaye mnaharibu ladha ya mpira nchi hii au?
Sio Kurwa na Doto, ni mfumo tu ambao kwa namna moja ama nyingine huu umezidi huu wa leo. Hata kama sisi hakuna Yanga hajaisusia katika mfumo kama unaoongelea wewe.
Ila ule wa kwenu ulikuwa sawa.
Sio katika mfumo kama huo.
Nyie mlisusia katika mfumo upi?
Huu wa leo umevuka mipaka. Unanielewa mama eh? Umevuka mipaka. Sio kwa namna moja ama nyingine. Nikueleweshe tu, hakuna cha kususia wala nini, ni uoga.
Lakini hapa ambaye ameonekana muoga mpaka sasa hivi ni nyie.
Kwa nini?
Kwa sababu nyie ndio mmekataza watu wasije kufanya mazoezi. Mngewacha kufanya mazoezi saa hizi watu tungekuwa tunaingia ndani kuangalia kabumbu.
Ni sheria. Ni sheria hiyo kwenda kuingia kufanya mazoezi.
Sasa sheria, wenye sheria yao si walikuwepo, nyinyi kwa nini mliingilia?
Wewe mwenyewe nishajua uko wapi.
Yaani iko hivi ya kwamba kikubwa sisi tunachokiona ni kwamba kuna tatizo hapa kati yenu nyinyi Kurwa na Doto.
Nishajua uko wapi.
Ila nyinyi Kurwa na Doto hamtaki kusema. Au nyinyi sio Kurwa na Doto?
Alafu sasa wanaokuza zaidi sio hata mashabiki. Mnajijua ndio mnakuza zaidi na kuwa kubwa zaidi.
Na sisi ndo tunaokuza mpira wenu. Au nyie huko Sitimbi watu watawasikiaje bila sisi?
Amna, wangeingia uwanjani tucheze. Kwani kinachofia kunyuma kuingia uwanjani kinahusiana nini na kucheza mpira kesho yake?